Naomba kutoa taarifa kwa umma. Kesho tarehe 8 tulikuwa tumepanga tuwe na mkutano wa hadhara kwenye eneo la stendi ya zamani Singida mjini kama sehemu ya ziara yangu, ziara ya chama ya wiki 3 katika mkoa wa Singida, na tulishapeleka barua ya taarifa kwa jeshi la polisi tangu siku ya Jumanne, nimeambiwa, na polisi walishatuandikia barua ya kusema kwamba tunaweza tukaendelea na mkutano wetu, na kama sheria inavyosema watatoa ulinzi na msaada. Sasa jioni hii nimepata taarifa kwamba halmashauri ya manispaa ya Singida mjini wamekataa kutoa ruhusa ya kiwanja cha stendi ya zamani ili tuweze kufanya mkutano wetu kama tulivyopanga na kama taarifa iliyopelekwa polisi inavyoeleza. Ni wazi halmashauri ya manispaa ya Singida mjini, kwa sababu ni halmashauri inayotawaliwa na wana CCM, hawataki tufanye mkutano wa hadhara na wananchi wa Singida mjini. Uwanja wa stendi ya zamani ni uwanja wa umma, uko tu chini ya usimamizi wa manispaa ya Singida mjini. Ni uwanja ambao siku zote tunafanyia mikutano yetu ya hadhara. Mwezi tu uliopita tulifanya maandamano Singida mjini na tulifanya mkutano wetu wa hadhara kwenye uwanja huo. Hii njama ya kuzuia huo uwanja ni njama ya kutuzuia mkutano. Sasa mimi natoa wito kwa wanachama wetu wa Singida mjini na maeneo jirani na Singida mjini pamoja na wafuasi wetu na wananchi wa Singida mjini wasikubaliane na hii njama ya kuzuia mkutano wa hadhara wa Chadema kesho. Mimi nakuja jioni hii mjini, nimeshamaliza mkutano wangu huku Singida vijijini, narudi mjini, matangazo yaendelee. Kesho mchana tunafanya mkutano wa hadhara kwenye viwanja vya stendi ya zamani. Tutafanya mkutano, halmashauri ya manispaa ya Singida mjini watoe kibali au wasitoe kibali. Aidha tutafanya mkutano au tutalala mahabusu. Hatuwezi tukaruhusu ujinga wa aina hii kutaka kutuzuia sisi kutumia haki yetu kama chama cha siasa kufanya mikutano ya hadhara kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo Wasingida mjini tunakuja kesho, tunafanya mkutano wa hadhara viwanja vya stendi ya zamani kama ambavyo matangazo yanaendelea kusema. Nawashukuruni sana.